Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa Simba na Yanga. Hapo awali ratiba ilikuwa ikisema hivi, mchezo huo ungefanyika majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Simba watakuwa wenyeji katika mchezo huo wakikabiliana na Yanga katika mchezo wa Vodacom Premier League. Sasa kuna taarifa ambazo zimeweza kutufikia na taarifa hizi zimetoka kupitia chama cha soka nchini Tanzania, yani TFF, Tanzania Football Federation, imeweza kubadilisha muda wa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Ifahamike, taarifa zinasema hivi, TFF wameweza kutoa taarifa kwa umma na kusema kwamba taarifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha wadau kuwa mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ianze saa 11 jioni sasa itaanza saa 1 usiku siku ya leo. TFF imepokea maelekezo na mabadiliko ya muda kuanza kwa mchezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tayari timu husika zimeshapewa taarifa ya mabadiliko hayo kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Imetolewa na Clibord Mario Ndimbo, ofisa habari mawasiliano TFF, Mei 8, 2021. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli ya Top 5 Media, fahamu kwamba muda wa mechi kati ya Simba na Yanga umeweza kusogezwa mbele na si saa 11 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Basi mchezo utachezwa siku hii ya leo, lakini majira ya saa 1 usiku. Tunaona kwa upande mwingine siku ya leo timu hizi zitaweza kuumana usiku, lakini rekodi ndo kama hivyo zinasoma kwamba timu hizi katika mwezi wa 5 zimeweza kukutana mara 7, na katika mara 7 Yanga ameshinda mara 3, Simba ameshinda mara 2, huku sare wakitoa mechi 2. Lakini ikumbukwe katika mchezo wa mwisho Simba kushinda bao nyingi inakumbukwa ni Mei 6, yani mwezi huu wa 5 mwaka 2012, Simba aliibuka na ushindi wa bao 5 kwa 0. Na tunakukumbusha tu rekodi kati ya Simba na Yanga kukutana. Basi fahamu kwamba kikosi cha Yanga ndicho kinachoongoza kupata ushindi, kimepata ushindi mara 37, lakini kwa upande mwingine wamekutana michezo 105. Simba amepata ushindi mara 31 huku sare wakitoa michezo 37. Kwa hiyo siku ya leo mambo mengi tutakwenda kuyashuhudia majira ya saa 11. Dondosha maoni yako kutokana na mabadiliko ya muda huu. Wewe unaongelea vipi? Je, mchezo utanoga ama utazingua? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.